Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unafahamu kwamba unaweza kuniandikia pia kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akiendelea kuweza kulikalia hivyo, na sasa hivi akiwa ni bingwa mtetezi akiweza kulitetea kwa mara nyingine ya tano. Unafahamu Simba yupo katika nafasi ya pili akiwa na alama zake 37, huku akiweza kutanguliwa na mpinzani wake klabu ya Young African mwenye jumla ya alama 48. Simba mashabiki zake bado wana imani na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwamba msimu ujao ama msimu huu wote watakwenda kuuchukua, yani sio misimu hii tu, yani takriban kama misimu minne mfululizo huko mbele wataweza kuchukua, na wamekuwa na kawaida yao kwamba Yanga wanamtanguliza, lakini mwisho wa siku wanakuja kuweza kuchukua ndoo na kuondoka nayo. Kwa hiyo hawana kelele, hawana nini, wametulia, wanasubiri kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ukiachana hivyo, Simba ni miongoni mwa timu ambao wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo nazungumzia miongoni mwa timu ambazo zipo katika kundi, hapo nazungumzia Simba Sport Club, Berkane ya kule nchini Morocco, USGN pamoja na ASEC Mimosas. Sasa unafahamu mchezo wa mwisho wa leo hii ni mchezo wa kukata na shoka, naweza kusema ni fainali ambayo inapigwa katika hatua ya makundi, kwa sababu kila mmoja kwenye kundi hili anahitaji kuweza kuelekea kule kwenye robo fainali. Simba anacheza dhidi ya USGN majira ya saa 4 usiku. Kwa hiyo nimekusogezea kikosi kilichoandaliwa na kocha mkuu Pablo Martin Franco akiweza kutangaza kikosi chake huku akiweza kutumia mfumo wa 4-3-3, huku akiwa na mabeki wanne, viungo wakati watatu na washambuliaji watatu, akiwepo na Bwana Aishi Salum Manula. Kwa kuanza kabisa golini amesimama Bwana Aishi Salum Manula. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, akiwa ni miongoni mwa makipa bora wa wiki kwenye wiki iliyopita, kwenye michezo ile ambayo ilichezwa aliweza kuibuka kama kipa bora wa wiki kwenye kikosi cha Kafu. Hivyo bado Martin anamwamini na kuweza kumwanzisha kwenye kikosi hiki cha leo hii. Huku unazungumzia beki namba 2 Shomari Kapombe, uzoefu wake na ukongwe na umahiri ndio unamfanya kuendelea kubaki kwenye namba 2 kwenye kikosi hichi cha leo chini ya kocha mkuu Martin Pablo akiweza kumpachika nafasi hiyo. Huku beki namba 3 unazungumzia Hussein Zimbwe Shabalala Junior. Unafahamu kwamba sasa hivi amekuwa na nyakati nzuri na hata siku zote amekuwa yuko vizuri kazini. Leo hii wanahitaji alama tatu muhimu tu kuweza kuwapeleka hatua ya robo fainali. Kwa hiyo shughuli anayejua. Huku beki namba 4 yupo mimi napenda kumuita chizi wa mpira Inonga, leo hii amesimama. Beki namba 5 yupo Joash Onyango akiongoza safu ya ulinzi, huku namba 6 amesimama hapa nazungumzia Jonathan Mkude aka Nungu Nungu, ameweza leo kupata nafasi kwa kuaminiwa na ukongo wake na mapenzi yake na klabu ya Simba ndio ameweza kumwendelea kumuweka ndani ya kikosi cha Simba. Huku unazungumzia namba 7. Namba 7 amesimama Peter Banda, kijana mdogo mwenye shughuli na makeke mengi mengi, leo hii ameweza kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Huku namba 8 unazungumzia yupo Sadio Kanuti, moja kati ya vijana ambao wanatandaza kuni za kutosha, yani nikizungumzia kwenye sura unaweza kumuona kama ni mpole, lakini shughuli yake uwanjani wanaifahamu wapinzani. Huku unazungumzia namba 9 yupo MK14. Hapa nazungumzia miongoni mwa wafungaji pendwa kabisa wa klabu ya Simba na amekuwa na nyakati nzuri sasa hivi kazini, kwa hiyo anapata nafasi hiyo. Huku nazungumzia namba 10 yupo Rally Bwalya, unafahamu ubora wake. Namba 11 yupo Pape Ousmane Sakho, leo hii ameweza kuanza kwenye mchezo huo. Weka maoni yako kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, wewe hapo umekionaje?